Wakulima wanne chipukizi kutoka Kenya na Tanzania wamechaguliwa kuweka ujuzi wao wa kilimo kwenye jaribio kuu. Kwenye miezi 9 zijazo, hawa wanne watapambana vilivyo katika shindano kali maishani mwao. Kila mkulima atapewa ekari 1 ya shamba kuliita lake. Wana miezi 9 kufanikisha shughuli zote shambani, na pengine mkulima atakayefaidika zaidi na shamba endelevu atatoka na tuzo kubwa. Cha kupoteza na cha kushinda ni muhimu. Saa inakwenda mbio tayari. Nani atakuwa mkulima shujaa? Watazamaji, karibuni katika kipindi chetu cha mwisho cha Don't Lose the Plot. Leo hii ndio tutagundua ni nani ambaye atakayeibuka mshindi katika mashindano yetu. Na nahisi ni kama nimewajua kwa muda mrefu, alafu sasa ni kama tutawachana.
Naelewa sana Jack jinsi unavyohisi. Pia mi nahisi ni kama nimefurahia yote umefanya hapa kwenye shamba, lakini bado naona nitawamiss.
Kweli kabisa. Wakulima wetu tumewaona wakianza kufanya makadirio yao na kuchagua mbegu na hata kuweka kuku ambao ni kuku wa nyama. Na sijui Magi, unaonaje? Manake mimi naona ni kama mkulima wangu atashinda.
Eh?
Ehe.
Hapana, ni mkulima wangu atashinda.
Eh? Magi, mbona ametoka? Wachana naye, wachana naye. Si unamguza, wachana naye. Atakimbia. Magi. Sasa ngoja kwa ndio huyo kwa shamba. Oe. Lakini tulitaka kujua Windrose wanajihisi vipi kujaribu kushinda mashindano haya. Windrose, sasa miezi 9 inaelekea kuisha.
Yes.
Una mawazo gani hapa shambani?
Kwanza nina furaha sana. Sitapoteza muda. Nitaenda moja kwa moja na yale niliyojifunza kuendeleza nyumbani Tanzania. Na wazazi wameniuliza kama nitawafundisha jinsi ya kutengeneza faida kupitia shamba lao. Na nina uhakika watajisifu kwa hilo.
Nina uhakika kwamba hata sasa hivi wanajisifu kwa mambo yote ambayo umeweza kufanya hapa shambani.
Asante sana Jack. Siamini kwa yale ambayo nimefanya kwa ndani ya miezi 9, na inaonyesha ni mwelekeo mzuri wa kufanya mazuri mbeleni.
Naamini ya kwamba ukiwa na mwelekeo unaweza kufanya mambo mengi mazuri sana. Na wewe unaonekana uko na mwelekeo. Kwa mfano, ulitengeneza ratiba ya kazi zako za shamba mwanzo kabla ya sisi kuanza. Na pia ukatengeneza bajeti ya mwendelezo ya shamba lako. Hivyo inamaanisha kwamba kama kuna jambo lolote ambalo lingefanyika ama lingeenda vibaya, haingekuwa ni hasara kubwa. Lakini kuna jambo lingine lolote la muhimu ambalo umejifunza hapa katika shamba?
Ya, nimejifunza kuchagua mbegu nzuri ni kitu cha muhimu sana. Kwa sababu mimi na Lea tulichagua wote kufanya nusu eka ya viazi, tukatumia kiasi sawa cha pesa, muda na nguvu pia shambani. Lakini mwisho nilivuna mavuno mazuri mengi kuliko yale ya Lea kutokana na mbegu niliyochagua ni nzuri kwa soko la hapa.
Aha, vizuri sana.
Ken, vipi vipi?
Niko salama.
Namwona Magi anaendelea vizuri.
Yeah. Yeah.
Ken, sasa miezi 9 karibu inatimia. Unahisiaje kuhusu kila kitu imetendeka hapa shambani?
Nimefurahi na kwamba pia nimegundua kuna rasilimali nyingi ambayo ipo kwa wakulima wadogo. Na pia mimi mwenyewe niko tayari kuanza biashara ambayo itanipa faida.
Vizuri. Na unaweza sema ni wazo gani kuu umejifunza baada ya muda huu?
Nimejifunza mengi sana na pia nimekuwa na hiyo nafasi ya kukutana na wataalam na pia kukutana na wakulima wengine na pia nikajifunza kuishi nao na pia kuwa mkulima bora.
Vizuri. Na unaweza sema ni kosa gani kuu ulilofanya na hungetaka kurudia tena?
Mkulima hafai kupuuza kiwango cha maji ambacho atakitumia kwa mimea yake na ili aweze kupata faida kwa soko. Na mimi penyewe kama ningetumia maji kwa kiwango fulani ama kiwango ambacho kinatakikana, ningepata faida nyingi sana. Na Licha ya hayo yote, nafurahia yale mauzo ambayo nilipata. Na pia kwa sasa nitaanza kunyunyuzia mimea yangu maji.
Kweli, maji ni muhimu sana ukikuja kwa mimea.
Kweli Magi.
Na nilifurahi sana mlitumia mfumo wa kumwagilia maji kwa mimea. Sana sana kwa mimea yenyu ya mwisho.
Kweli. Na hiyo ni uamuzi mzuri ambao sisi wenyewe tulifanya.
Na ndovu je, anaendeleaje?
Ako salama. Mimi mwenyewe nikajifunza mkulima bora anafaa kumlisha ng'ombe wake vizuri na pia kuwa na ratiba ambayo itaweza kumsaidia ili aweze kufanya kazi yake kwa mpangilio unaotakikana. Na ni hayo tu.
Umekuwa mkulima kweli kweli. Hivyo ni vizuri.
Na Magi, kumbuka ya kwamba hii ndio maisha yangu na hii ndio maisha ya vizazi vijavyo. Na pia watu wagundue kwamba kuna faida nyingi katika ukulima ambayo itawasaidia familia yao na wao pia maisha yao wenyewe. Na pia mimi nimefurahia kushiriki katika kipindi hiki na nimejifunza mengi.
Vizuri sana. Haya basi tumpatie Magi chakula.
Yeah.
Wow, Lea, ndio nilikuwa nakutafuta. Vipi lakini?
Poa.
Sawa. Lakini unajua siwezi kuamini ya kwamba tunafikia mwisho. Lakini imekuwa ni safari yenye changamoto nyingi sana, si ndio?
Sana. Haki nitamiss kila mtu. Haki nitakumiss kwanza wewe.
Wewe acha, wewe unanichezea.
Haki nitakumiss.
Mimi najua huwezi ngoja kwenda zako alafu nisahau kabisa.
Nitamiss Jack.
Usijali. Lakini kwa wakulima wote wewe ndio umekuwa na changamoto nyingi sana.
Sana.
Lakini hiyo haikufanya ukufe moyo, maanake ulijaribu ukaamka na ukaendelea ukafikia mpaka hapa mahali umefikia. Lakini ni jambo gani ambalo limekutatiza sana hapa katika shamba?
Nitasema mbili. Kuna ile, unakumbuka ile wakati nilikuwa napanda, nilipanda kukiwa na jua kwa sababu sikuwa najua vile ninapanda.
Oh, pole pole.
Wacha kucheka.
Unajua, lakini hata wewe Lea.
Haikuwa kitu ya furaha, kuna kitu ya kuchekesha wewe.
Lakini unajua hata wewe unawezaje kupanda kama kuna jua?
Sikujua. Sasa najua sasa. Sasa siwezi rudia tena.
Kwa hivyo utapanda asubuhi ama jioni.
Na jioni. Siwezi rudia tena.
Sio wakati kuna jua.
Sikujua.
Aha.
Changamoto ingine ilikuwa vile nitastore viazi. Sikujua. So ile kazi yote yenye nilikuwa nimefanya na kutokuziweka vizuri pia ilichangia.
Lakini kwa vile sasa unajua utapata faida nyingi zaidi na utakuwa mkulima bora zaidi, si ndio?
Kuna nyingine. Kama ningekuwa nimefanya utafiti wa Kenchap. Zile nyanya zangu zote zenye zilikuwa zimeharibikia huko. Wacha kucheka.
Pole.
Zile nyanya zangu zote nilikuwa ziliharibika. Kama ningejua kuhusu ketchup, si ningeziuza, ningezitengeneza niuze nipate faida.
Kweli, kweli kabisa. Kwa hivyo sasa kwa vile unajua, nitasisitiza unajua nini utafanya wakati mwingine ambao utakuwa na nyanya tena, si ndio? Sawa.
Isa, miezi 9 sasa imekamilika. Unahisiaje? Unaona kama kuna tofauti kati ya Isa aliyekuja mara ya siku ya kwanza na yule Isa anazungumza naye?
Ni kweli najisikia vizuri sana kwa sababu kwanza nimetengeneza pesa kupitia shamba langu na nafikiri sasa naona nimebadilika na ninaheshimu kazi ya shamba kama kazi zingine na ninaona mambo mazuri kwa familia yangu baadaye.
Vizuri sana. Na kusema kweli, nimeona hizi miezi zimepita, nimeona mabadiliko mengi kutoka kwako. Na inabidi ujipongeze kwa sababu nimeona jinsi umejitolea kujua mengi kuhusu kenye wataalamu wanatueleza.
Ni kweli kwa kile unachokisema, maarifa ni kila kitu. Na maarifa ya shamba ni mazuri zaidi kwa sababu yanatusaidia kwenye maisha.
Kweli. Hivyo ni vizuri. Na nikiuliza Isa, ni somo gani kuu umejifunza katika mashindano haya?
Niliandaa bajeti yangu vizuri, nikaweka gharama za mapato na matumizi, na nafikiri hata bajeti yangu ijayo itakuwa iko vizuri zaidi. Na hivyo hivyo nitaendelea kutumia hiyo bajeti hata nikiwa nyumbani.
Vizuri. Haya basi, wacha niache uendelee na kazi, tutaongea baadaye.
Sawa sawa.
Haya. Kimathi.
Hey, hey.
Vipi?
Salama salama, habari yako?
Niko sawa.
Aha.
Bajeti zinaendeleaje?
Wakulima walifanya vyema.
Na wakulima wote wamelipa mikopo ama kuna wale bado?
Mikopo yamelipwa kwa kiwango tofauti tofauti kulingana na mkulima mmoja kwa mwingine, lakini jambo la muhimu ambalo nimelitambua ni kuangalia, nilipokuwa naangalia haya makadirio yao nimeona na bajeti, nimeona kwamba matumizi yao kwa fedha ambazo walikuwa wamekadiria kutumia kwa usafiri, kwa ajili ya kulipa mikopo imekuwa chini sana. Kwa hivyo nadhani wamekuwa wakitumia rununu zao kulipia mikopo hii.
Kweli nimekuwa nikiona wakulima wakitumia rununu kulipa mikopo yao na nadhani inawasaidia sana.
Wamekuwa sasa werevu kabisa wakulima.
Ndio. Kimathi, niko na swali. Unaweza tueleza nani unaona atakuwa mshindi?
Kweli hilo ni jambo ambalo mimi kwa kweli siwezi kueleza, lakini mambo mawili ambayo ningeweza kujulisha ni kwamba kwanza kabisa ni kwamba mshindi atajulikana hivi leo, lakini hata huo mshindi mwenyewe atajulikana kwa mambo ambayo mengine majaji ambao wataweza kuongeza, kama vile biashara hiyo ya ukulima ama ukulima huo utaweza kuendelezwa baada ya msimu huu, yaani itakuwa sustainable kuzidi msimu huu. Hilo ni jambo ambalo litachukuliwa maanani kabisa kabla ya kutangaza mshindi atakuwa nani.
Haya basi tutangoja. Haya, wacha niache uendelee na kazi.
Asante, nashukuru sana.
Haya.
Okay.
Nimejaribu kupata jawabu kutoka Kimathi lakini hajanieleza. Itabidi tungoje. Na nafurahi sana kuwa wanatumia mbinu zingine kupata mshindi. Tutangoja tuone jawabu kuhusu mshindi wetu. Je, unawaza kilimo biashara yako itakugharimu pesa ngapi na utapata faida gani? Usiwaze tena. Tembelea tovuti yetu ya www.don'tlosetheplot.tv. Bonyeza Budget Mkononi na utajionea jinsi biashara yako itakavyoweza kuwa na faida. Kwa Budget Mkononi, unaweza kujitengenezea bajeti ya kibinafsi kwa ajili ya bidhaa kadha kwa upesi na kwa urahisi sana. Kifaa hiki kina vidokezi vya kilimo pia. Kwa hivyo, tumia Budget Mkononi kufanya bajeti yako wakati wowote na popote.
GeoPoll ni watafiti wa hapo kwa hapo wakubwa ulimwenguni kwa kutumia simu za rununu. Wanajivunia kushirikiana na Don't Lose the Plot kusaidia Wakenya mashinani kuboresha maisha yao kwa kupata takwimu bora, haraka na wa kuaminika. Pata kujua ufanisi wa bidhaa yako au huduma, kufanya uamuzi wa kibiashara bora kwa kutumia takwimu ya kina ya utafiti. Wasiliana nasi kupitia barua pepe patricia@geopoll.com ama tembelea tovuti yetu research.geopoll.com. GeoPoll wanashirikisha dunia tambe.
Magi, baada ya muda mfupi tutajua ni nani atakayeibuka mshindi katika haya mashindano yetu.
Ndio.
Una hisia gani?
Wajua Jack, wakulima wetu wamekuwa huku miezi 9. Na anajua hakuna siku wamengoja kama siku ya leo. Haya, kuna njia tu moja tunaweza jua jinsi wakulima wetu wanavyosikia.
Twende tuzungumze nao.
Haya, twende. Vipi wakulima?
Mko salama eh? Naona mnafanya kazi sana hapa eh. Lea, vipi?
Poa, mambo.
Salama. Hebu nikuulize, umekuwa hapa kwa miezi 9 na majaji wako karibu kuingia kutuambia ni nani atakaibuka mshindi katika mashindano haya. Unahisi vipi?
Na wasiwasi, sitakuficha.
Kuna vile. Tuseme kwa mfano, kwa bahati mzuri umeshinda. Utahisi vipi?
Hey, nitafurahi. Kazi yangu yote yenye nimekuwa nikifanya hapa sasa itakuwa mazao yake itaonekana.
Je, kwa bahati mbaya ukose kushinda, utahisi vipi?
Nitajihisi vibaya kwa sababu kwa huu muda wote tumekuwa hapa, kazi yote tumefanya hapa ya ukulima nini, yenye si kazi rahisi unajua. Alafu tena utoke tu hivyo hujawin, na kuna ile umeweka matumaini yako yote hapo. So kuna vile nitajihisi vibaya. Lakini pia kuna hii mafunzo tumepata hapa, tunajua itatupeleka mbele maishani.
Vizuri. Lakini unakumbuka tukianza kipindi tulizungumza kuhusu somo kilimo, na nafikiri hilo ndo jambo muhimu sana katika mashindano haya.
Isa, unahisiaje?
Sasa unajua leo ni siku ya mwisho.
Kweli.
Na sijui majaji wanaenda kuamua nini.
Kweli. Na ni mbinu gani haswa ulitumia katika mashindano haya ili kuhakikisha umeibuka mshindi?
Nilifanya tu kazi zangu mwenyewe bila kutumia vibarua ili kuokoa pesa, na vile vile nilichagua mazao ambayo yanachukua muda mfupi nianze kuuza, nitengeneze pesa haraka haraka.
Haya, vizuri sana. Nakutakia kila laheri na ushinde.
Sawa sawa.
Haya.
Maggie. Vipi?
Vipi?
Primrose.
Yes.
Wewe nakutafuta. Siku ya mwisho imefika. Unahisi vipi?
Ni siku ya mwisho. Na wasiwasi kwa sababu muda mfupi tu judges watakuja na sijui watatangaza nani ni mshindi. Huo ndo wasiwasi mkubwa.
Aha. Na ikiwa kwa bahati nzuri wewe ndio umetangazwa kwa mshindi, utahisi aje?
Nitafurahi mpaka basi.
Mpaka basi? Ndio Kiswahili?
Ndio kufurahi mpaka mwisho.
Aha, okay, sawa sawa. Na je, kwa bahati mbaya usiwe mshindi?
Tajisikia tu vibaya, tahisi vibaya kwa sababu matarajio yangu ni kuwa mshindi.
Aha, vizuri sana. Na wazazi wako pia nyumbani pia wana matarajio fulani ambayo labda wanataka kutoka kwako. Unafikiri watahisi aje kama ikiwa hautakuwa mshindi?
Watahisi vibaya kwa sababu sijashinda, lakini uzuri ni kwamba muda wote nimejifunza mambo mengi tofauti, jinsi ya kufuga kuku, jinsi ya kuwa mkulima mzuri, kutengeneza pesa kupitia shamba na kutengeneza budget. Kwa hiyo nikiwafundisha hivyo vyote ni faida kwao.
Vipi Ken?
Salama sana.
Siku mliongoje imefika.
Ehe.
Unahisi aje?
Nina wasiwasi sana. Lakini natarajia mazuri, hata mabaya yaje tu nitayapokea tu.
Kweli. Na ni kitu gani haswa kimekufikisha hapa siku ya leo?
Kitu ambacho kimenifikisha kwa siku ya leo ni kuwa mtiifu na kufuata sheria na kufanya namna ambavyo kuangalia kwamba nimezidi kuangalia shamba yangu ilikuwa nzuri.
Kweli. Na ukiibuka mshindi leo, utafanya nini?
Pengine nikiibuka mshindi nitazingatia kwamba hela ambazo nitapokea ama vitu ambavyo nitapokea niweze kwenda kuanzisha mradi mpya wa ukulima na kufundisha vijana.
Vizuri sana. Haya, nakutakia kila laheri.
Asante sana.
Ushinde.
Asante.
Haya.
Majaji waliingia mmoja baada ya mwingine na kuanza kujadili matokeo.
Ushindi huu tunaona hapa unadhibitisha yale mawazo yetu mwanzo kwamba mashindano haya yanaweza kuwasaidia vijana pia kuwekeza kwa ukulima.
Nafikiri pia wote wamesoma na somo la muhimu kabisa ni wote wameona zile changamoto walipata hapa na wamepata mbinu za kuzitatua. Kwa hivyo itakuwa funzo kubwa kwao wote watakapoenda.
Na nikiongezea, matarajio yetu ni kwamba wakirudi kule manyumbani wataweza kuendelea na kazi kama hii.
Cha muhimu ni kwamba kama vile wahenga wanavyosema, elimu ni bahari. Washindani hao wote wanne wote ni washindani. Na matumaini yetu kama vile tunavyosema, wakirudi nyumbani kwao wataweza kuwajibika na kufanya ukulima ambao utaweza kukuzwa na kujimudu kimaisha.
Washirika na wataalamu pia walifika kushuhudia ni nani ataibuka na ushindi.
Lea, kwa miezi 9 ambayo umehusika kwa mashindano haya, uliweza kupanda viazi, nyanya, courgettes, uyoga, courgettes na viazi vilifanya vizuri sana, lakini ulipata Shida ya magonjwa ya nyanya na uliweza kusoma mambo mengi. Kwa ujumla ulifanya vizuri sana na ulipata mapato mazuri. Ken, kwa miezi 9 ulilima ndania, vitunguu, sukuma wiki na spinach. Na pia ulikuwa na ng'ombe mmoja ambaye alipata kukuzalia ndama na ulipata kuwauzia majirani maziwa na pia uliwauzia wenzako ambao mnashindana nao maziwa kwa bei nafuu. Vitunguu vilichukua muda mrefu kufika sokoni, lakini uliweza kuuza vyote. Pia uliweza kumuuza ndama na ng'ombe ambaye alikuwa tayari mjamzito kwa bei nafuu. Winrose, kwa miezi 9 kwa shamba lako ulilima viazi, vitunguu, cabbage, sukuma wiki na spinach, na pia uliwaweka kuku wa nyama. Upande wa mimea ulifanya vizuri sana kwa sababu hasa mliamua kuja nyinyi wote pamoja na mkanunua vile vifaa ya kunyunyizia mimea yenyu maji. Upande wa kuku ulipata kusoma kwamba unaweza pata mapato mengi ikiwa utalisha kuku wako vizuri na hasa uwafikishe uzito unaotakikana wakiwa na siku 35. Kwa ujumla ulifanya vizuri. Isa, kwa muda huu wote wa mashindano haya ulilima malenge, spinach, sukuma wiki na nyanya, na pia uliweka kuku wa nyama. Umeweza kusoma ya kwamba ukilisha kuku wako vizuri na uwapeleke sokoni utapata mapato mazuri. Upande wa sukuma na spinach, hiyo ilikuwa wazo nzuri kwa sababu iliweza kukupatia mapato ya kila wiki na mapato mazuri.
Na sasa ni wakati wa kutangaza mshindi.
Na katika nafasi ya 4, akiwa amewekeza shilingi 140,000 na kupata faida ya shilingi 90,000 katika miezi 9, ambayo ni asilimia 64, ni
Lea Wangare.
Katika nafasi ya tatu, akiwa na wekezo ya awali ya shilingi 367,000 na kupata faida ya shilingi 249,000 katika kipindi cha miezi 9, ambayo ni asilimia 67, ni
Kenneth Obote.
Ni nani atakuwa mkulima wetu shupavu? Itakuwa ni Isa Mjanja ama Winrose Mkimya? Mshindi wa ekari 1 ya shamba huko kwa nyumbani alikuwa na mtaji au wekezo wa kuanzia ya shilingi 318,000 na akapata faida ya shilingi 259,000 ndani ya miezi 9, na hii ni asilimia 81 ya faida. Mshindi wa ekari 1 ya shamba
Winrose Kaya. Hongera kwa kila mmoja wenu. Nyinyi nyote ni washindi. Mmetufanya tusisimuke na tumefurahia kuwa nanyi hapa. Kwa hivyo kila mmoja wenu hapa ni mshindi. Mmepata mafunzo mengi. Kwa hivyo tunawatakia mema na kila la heri kutoka hapa na kuendelea mbele.
Na washindani wetu wengine hawakuachwa mikono mitupu, kwani walipata wekezo ya thamani ya shilingi 500,000 na shilingi 250,000 mtawalia. Na zaidi ya hayo walipata vyeti.
Na baadaye kukawa na chakula cha mchana na kujumuika na wataalamu. Lakini tulitaka kujua washindani wetu wanahisi vipi. Isa, umeibuka wa pili, unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Lakini lengo langu ilikuwa namba 1, lakini hata hii ya pili ni sawa.
Si mbaya.
Ni sawa.
Haya basi Isa, na fedha hizi utaziwekeza kwa biashara gani ya kilimo?
Na hapo nitaweka kuku wa nyama kwa sababu tayari nishajifunza namna ya Ya kutunza kuku wa nyama miezi yote niliyokaa huku shambani.
Haya, vizuri sana. Tutakuja Tanzania kuona jinsi unavyoendelea na ukulima.
Karibuni sana.
Unatualika?
Karibu sana.
Haya basi tutakuja.
Sawa sawa.
Ken, pongezi sana.
Asante sana.
Umefanya kazi nzuri. Hebu niambie kwa sasa unahisi vipi?
Nina hisia mbili tofauti. Kwanza najihisi kwamba sikufika ile kiwango ambacho nilikuwa nahitaji. Na pia nimefurahi kwamba nimepata dola 2,500. Ni pesa nzuri na nitaiwekeza kwa ukulima.
Yaani tayari umeshafanya mpangilio wa kutumia hizo pesa.
Naam.
Unajua vizuri sana ni nini utafanya.
Hata kabla ya leo nilikuwa nimeipanga tu. Nikasema iende vibaya ama iende vizuri, lazima nitawekeza katika ukulima.
Kweli kabisa, ukulima kuna faida. Ken, Pongezi sana na nakutakia kila la heri.
Asante sana. Asante Jack.
Asante.
Asante.
Karibu.
Asante.
Haya.
Lea, kabla ya waamuzi kutaja mshindi, ulikuwa unaona utakuwa nambari ngapi?
Mimi sikufichi, nilikuwa nadhani nitakuwa namba 2 ama namba 1. Sikutarajia kuwa namba 4.
Na ulihisi aje?
Yenyewe unajua ile uko, yani uko natarajia kwa hiyo namba.
Lakini uko na fedha sasa. Na umefikiria ni biashara gani ya kilimo ungetaka kufanya?
Kuna shamba nimepewa na shoshangu.
Vizuri.
So kuna vile nafikiria niende niweke minji. Na pia niendelee kule na mushroom na pia na biashara.
Haya, na si utaturuhusu tuje tuone?
Mnaruhusiwa.
Haya, tutakuja.
Mnaruhusiwa muda wote.
Vizuri, sawa, waona kila mtu ni mshindi.
Mwenyewe.
Twende tukaone hao wengine.
Pongezi sana sana sana.
Asante sana Jack.
Wewe ndio mshindi wa kwanza wa awamu ya kwanza ya Don't Lose the Plot. Unahisi vipi?
Kweli nina furaha mpaka nashindwa nikuelezee vipi, kwa sababu imekuwa ni kama maajabu. Sikutegemea. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana.
Vizuri sana. Kwa hiyo ekari moja ambayo umeshinda, ni nini unataka kupanda?
Kwa ekari nzima lazima nifike kwanza, nifanye uchunguzi kwamba soko inahitaji kitu gani, kwa sababu tuna muda kidogo hatujakaa yale mazingira. Kwa hiyo lazima ufike kwanza uangalie ni kitu gani ili usipoteze chenye utakuwa umeweka shambani. Lazima ufanye research kwanza.
Aha, ni vizuri kufanya research, si ndio? Na labda kuna kitu ambayo wewe ulifanya hapa katika shamba kama mkulima ambayo imekufanya wewe ukaibuka mshindi?
Chenye nilifanya, niliandaa bajeti yangu. Na bajeti niliyoiandaa nikaifuatilia vizuri kule shambani na nikachagua mbegu nzuri yenye niliweka shambani. Naona ndo kilichonisaidia mpaka nikawa mshindi.
Vizuri sana Winnie. Tena pongezi.
Asante sana.
Na nakutakia kila laheri kwa kazi yako mzuri, na ukirudi shambani utualike na sisi pia tuje tuone.
Baada ya muda mfupi tu karibu shambani utaona mambo ya ajabu.
Tumefikia mwisho wa awamu yetu ya kwanza ya kipindi cha Don't Lose the Plot. Natarajia kwamba umejifunza mengi na haswa kuhusu somo elimu ya kilimo.
Ndiyo, na kama unataka maelezo zaidi kuhusu kipindi chetu, angalia kwenye tovuti yetu hapa chini.
Kweli kabisa Magi. Natarajia kwamba utajiunga nasi tena wakati mwingine. Hadi wakati huo,
kwa heri.
Don't Lose the Plot imethaminiwa na Envirofit kusaidia vijana kujitokeza na kusimamia maisha yao vilivyo. Jiko la Envirofit Super Saver linatumia makaa kidogo na litakusaidia kuokoa pesa na kupika kwa haraka na hata kuweka nyumba yako iwe safi. Onja upishi wa kisasa kwa kupika na Envirofit Super Saver na uokoe pesa na muda wako ili kujenga maisha yako ya siku za usoni. Jiko la Envirofit, teknolojia mpya kwa maisha bora.